So mimi chenye nataka niseme, mheshimiwa wetu Babu Owino, tumefurahia sana, tumefurahia maana wewe ni mtu unataka uone kila mahali pana usawa, na umeona upande pa madaktari hapana usawa. Sasa Mheshimiwa Babu Owino, mimi nakupongeza na nasema ni asante. Ile kitu umeenda uungane na madaktari kwa ajili ya wanatetea haki yao, hiyo ni jambo la maana. Maana hata Mheshimiwa Babu Owino ukiangalia mahospitali, mimi hata niliona hata mke wangu juzi alienda hospitali akaambiwa, akapata kuna daktari, anarudi hapo kwa nyumba, lazima niende kanunue tu tudawa tudogo tudogo ili aweze kutulia. Sasa mimi ninauliza, ikiwa Mheshimiwa Rais anasema hakuna pesa, anasema ati madaktari hawataongezwa pesa, madaktari hawatashughulikiwa, hiyo ni udikteta ama ni nini? Mimi naona Mheshimiwa Rais anajaribu kutuingiza Wakenya kwa mapipa, anajaribu kutuingiza kwa mapipa ndani, yani ametuchukua sisi ni kama takataka, anatuweka ndani ya mapipa. Tunasema hivi, mimi nina support maandamano, hata kama itaenda mwaka mzima na iende, lazima daktari washughulikiwe. Na sisi tunasema kama itakuwa Wakenya wanaendelea kukufa, tutaenda Karen, Karen hapo tunataka hapo Karen, hapo penye Mheshimiwa Rais anakaa, makaburi zichinjwe, zichimbwe hapo. Kama furaha yake ni Wakenya wakufe, tutatoka hapo tuende mpaka Sugoi, pia huko makaburi basi zichimbwe. Maana kama anataka Wakenya wakufe, haitakuwa wewe unaona hii ni kifo na wewe huko unaongea kwa kiburi. Unaongea kwa kiburi kwa nini? Inafaa wewe ndio uingilie kati, usaidie hili jambo. Madaktari hawa ni watu ambayo wana work hard, ni watu 24/7 wako kwa makazi. Itakuwaje wanataka washughulikiwe haki yao, unawaambia tu watu wapige makelele wakichoka, ati unaanza kuwatishia mpaka na Minister of Interior ati mtawavuta kazi. Mtawavuta kazi nini? Hata wale mtaandika, si bado watataka pesa? Ile kitu chenye kiko, mimi kusema kuvuta madaktari kazi, that is not a solution. Solution ni kukaa chini na madaktari na muweze kuwashughulikia, na shughuli ya kuwashughulikia si ingine, muwapatie pesa zao, muwaongeze mshahara. Mahali wako pia wanalipa, mahali wako pia wanasomesha, mahali wako pia wana wazazi wanawategemea, mahali wako pia wako na watu wao wako mashule. Nyinyi mnataka wafanye nini? Kama nyinyi viongozi mnajilipa mamilioni ya pesa, mbona na hawa pia msiwalipe kwa hiyo kiasi yao kidogo? Mimi nasema Mheshimiwa Babu Owino na viongozi wengine ambaye mmeingia katika hayo maandamano, tunawasupport 100 kwa 100, na hiyo sasa ndo undugu na hiyo ndo Ukenya. Asanteni.